E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado kwa timu Hamisa yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Baada ya timu Hamisa bwana kuwa amekuja hapa na kuweza kupata vile vipande ambavyo Mange Kimambi bwana akaweza kuviposti vya interview ambayo kafanya na Hamisa. Lakini pia Mange Kimambi akawa amesema kuwa Hamisa akaweza kufunguka ukweli kwamba mkemia mkuu wa serikali aliweza kumpa majibu Diamond Platnumz kwamba bwana, asilimia 99.9 Dylan ni mtoto wa Diamond. Lakini Mange Kimambi anasema anashangaa kwamba kwa nini Diamond Platnumz hataki kukubali kuwa Dylan ni wa kwake, wakati mkemia mkuu wa serikali alimhakikishia kuwa Dylan ni wa kwako mzee baba, kwa mujibu wa kile ambacho kakiongea Hamisa Mobetto huko kwenye app. Na timu Hamisa bwana amekuja na kusema kwamba uwi Hamisa akajua kufunguka mpaka akafunguka tena, ila kila siku nasema Hamisa Mobetto amevumilia mengi sana na ameficha mambo mengi sana kisa ustaa. Mnaonaga kama hana hisia na ndo kitu kinachonifanya nisiache kuwachamba. Tumevumilia sana, tumechoka. Yakaja akasema kwamba Hamisa asimuone Diamond Platnumz ni mjinga kwa kuwa yeye kakaa kimya. Mtu ameshaamua kukubaliana, mtu ameshaamua kukaa mbali naye yeye pamoja na mtoto wake, ya nini tena kukaa kumuongeleongelea? Alitakiwa na yeye akae mbali kama Diamond Platnumz alivyoamua kukaa kimya, kozi anajua akiamua kuongea atakayeumia ni Dylan, na ndio maana mwenzie ameamua kukaa kimya. Sasa yeye kwa kudanganywa na huyo dada yake atamponza mtoto wake aendelee kusemwa vibaya mitandaoni. Lakini pia Hamisa Mobetto anatakiwa kujua jukumu la kulea mtoto ambaye ni Dylan ni la kwake yeye, na ili kumlinda mtoto ni yeye kutomuongelea ongelea mtoto wake wala Diamond Platnumz mitandaoni, ambako kutafanya kupunguziwa ulinzi wa mtoto wake. Yeye anaongea hivyo akidhani anamkomesha Diamond, ila bila kujua anajikomesha mwenyewe na mtoto wake, maana yeye sasa hivi ndo anaonekana ana tatizo kwa kutotulia na mwanaume kila siku anaachwa tu, leo yupo na huyu, kesho yupo na yule. Kuna zidi pia kumshushia heshima yake kama alikuwa hajui. Yakaja akasema ukiwa hujapitia alichopitia mwenzio huwezi elewa anachoongea. Huyo Diamond Platnumz mara ngapi kaongea kuhusu Dylan na Hamisa kakaa kimya. Kwa sababu kwamba hapana hapana, hata kama amepitia nini, ila anatakiwa kukaa kimya kwa sahihi, kwa masilahi ya mwanae. Yeye ndo akumlinda Dylan na sio kukaa kushindana na Diamond kumkandamiza mtoto. Kwa sababu kwamba huyu mbona mwanae mkubwa kwani Dylan ana miaka 7 sasa. Yakaja akasema Fantasy anaenda miaka 9, Dylan anaenda miaka 7. Yakaja akasema pia kwamba mnaileta anasema kwamba mnaileta yote huko, wacha tuone. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba inauma sana ise, mie nahuzunika kwa sababu kwamba yani Hamisa ni kama mimi kabisa, akaweka emoji ya kulia. Sasa huyu hapa anasema hadi Hamisa anachokipitia ni kama huyu pia anachokipitia. Anasema kwamba yani Hamisa ni kama mimi kabisa. So huyu pia alishagawahi kutendwa. Yeah, huyu akaja akasema pia kwamba I feel you Hamisa, najua jinsi gani it's pain, tena bora hata wewe ambaye una pesa. Anasema kwamba ya kujihudumia mwenyewe. Kwa sababu kwamba fanya mpango uolewe na wewe, sio unatembeza tu papa hovyo kwa wenye hela. Wengine hawana mpango wa kuzaa na wewe, wanasafisha tu rungo. Yakaja akasema Mungu akupe moyo mkuu, auzidi kupambania watoto wako, achana na familia za Kiswahili. Yakaja akasema kabisa na alishajizalilisha sana na hiyo familia. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, wengi wanasema anaachwa kila siku. Kinachowafanya wasanii kuachwa kila siku ni Mafilta na fake life. Wanaume siku zote wanataka apate kitu anachokiona, kwamba anachokiona Mai ana mwana, kwamba Mai ana mwana kwamba Mai ana mwana kwenye mitandao, akija kukutana naye live ni kituko. Sema hawezi sema kwamba anavunga baadaye anasepa. Hii Mai ana mwana ndo alikuwa anamaanisha kwamba maana anamuona kwenye mitandao, lakini akija kukutana naye live ni kituko. Kwa sababu lazima kuna bibi mchawi karoga huyo mtoto asihudumiwe kabisa na babake. Mchawi hiyo hayuko mbali. Yakaja akasema kwamba Mama Diamond Platnumz, kwa niaba ya Diamond Platnumz, hebu njoo na ujibu hili please. Anasema kwamba we need to listen side B in order to balance the story. So ndio hivyo watu wanamuomba Mama Diamond Platnumz aje ajibu. Huyu akaja akasema pia kwamba hii interview itamletea shida na Watandale, wala asingeongelea kabisa, angekataa kata kata kama anavyokataaga kila siku. Wale watu wana chuki kubwa sana na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema wakiwa na chuki hawamuwezi tena Hamisa, hata wakiwa na chuki hawamuwezi tena Hamisa, kwa sababu kwamba hawatafanya chochote, watamchunia tu kama hawajasikia, wataendelea na maisha yao. Itapita muda atafanya tena interview nyingine na kurudia yale yale. Yakaja akasema na bado akisikia no comment mnatukana, kwamba na bado akisema no comment mnatukana. Team Bibi jamani, wacheni leo afunguke, mafansi wake tunampenda hivyo hivyo. Yakaja akasema halafu ameongelea Majizo tena sana, na akasema ndiye mwanaume anayemuumiza sana, na hata akimuona sasa hivi ile machungu aliyompitisha mpaka akakonda kushinda Mange, kwamba kushinda Mange Kimambi yanarudi. Kwa sababu kwamba isaidii chochote huko, kufunguka atafunguka hadi atachoka mwenyewe, na bado atafanya sana hizo interview. Mwanaume akishakataa mtoto wako wewe, achanganya ngoko, maana hata ukimlazimisha atampenda, hatampenda na unaweza kujutia kwa nini umemlazimisha. Anyway, hayatuhusu haya Team Bibi. Sisi tulishamalizana na pasti, sasa ni kulea mtoto, ni kulea watoto tu in peace.